Hello, hello again, Voice of Siraji on Mic, na karibu Bongo Digital kwa update zaidi kutokea duniani kote. Na leo tarehe 7 mwezi wa pili 2023 imekuwa ni siku nzuri sana kwa Harmonize kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram na Insta story kuchapisha machapisho mawili tofauti ambayo ameamua kuweka public kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii ambacho kimeendelea kumuhusisha kutoka kimapenzi na baadhi ya macelebrity kutokea Bongo. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram na Insta story ameweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka kwamba a lot of beautiful girls have been trying to make me fall in love again because they know for sure I got a soft heart that when I give, I give for real. I can be a friend, a husband, a provider, and the best father. I do appreciate for the love being shown to me. Akika emoji fulani ya kopa na kushukuru hivi. But you know what? My heart is cold as a fucking hope. This is not gonna be forever. Pray for me so that one day my heart can accept someone's daughter. I'm single again. Aliweza kumaliza Harmonize katika ujumbe huo ambao aliuposti wa kwanza kabisa asubuhi ya tarehe 7 mwezi wa pili 2023. Na ujumbe huo ulikuwa ukimaanisha kwamba warembo wengi wamekuwa wakijaribu kuhitaji kuwa katika mahusiano naye tena, lakini kwa sababu wanaamini kwamba Harmonize ana moyo safi na ni mtu ambaye akipenda anapenda kweli, lakini pia katika mahusiano Harmonize anakufanya kuwa rafiki, kuwa mume, lakini kuwa baba. Kiukweli ana appreciate upendo ambao wanazidi kumuonesha warembo hao. Lakini akaendelea kusema, lakini unajua nini, moyo wangu umeshakuwa wa baridi kabisa, yani umekata tamaa, umekosa tumaini. Lakini akasema kwamba hii haiwezi kuwa ni forever kwa maana ya maisha yake yote, lakini wazidi kumwombea, kwani siku moja atarudisha moyo wake na kukubali kuwa na mahusiano na mtoto wa mtu. Akamaliza kwa kusema I'm single again, kusisitiza kwamba bado yupo single na wale wote ambao wanaendelea kumhusisha na wanawake tofauti tofauti ambao amezidi kuonekana nao ni kama vile wanamkosea. So Harmonize hakuishia hapo, alichapisha andiko lingine ambalo hili lilikuwa likisema kwamba love, I remember the other day my account was 0000 for someone's happiness. Ulipofika muda wa kuachwa nikaachwa kama upepo. I'm talking about someone you don't know. Make sure huingizi jina la ex wangu yeyote. Sio kila mahusiano yangu nayajua. Stay single, stay rich, stay sex. Aliweza kumaliza Harmonize. Na hapa akimaanisha kwamba nakumbuka siku moja akaunti yake maybe ni ya mapenzi, ilikuwa iko 000 for someone happiness, kwa furaha ya mtu mwingine. So ulipofika muda wa kuachwa aliachwa kama upepo, yani hakutarajia. Na hivi ndivyo mahusiano mengi huwa yanavunjika. Unakuta unampenda mtoto wa mtu, afu mwisho siku unakuja kuachwa ghafla, yani anaondoka. Inawezekana hakuambii sababu ya kufanya yeye aondoke ama sababu ya kufanya yeye akuache. Na hapa Harmonize ndivyo ambavyo anamaanisha nafikiri. Akaendelea kusema I'm talking about someone you don't know, asema yeye anaongelea mtu ambaye humjui. Na hapa akasisitiza make sure hauingizi jina la ex wake yeyote, hauingizi jina la ex wake ambaye tunafahamu baadhi ya ma ex ambao Harmonize ameweza kuwa nao ni pamoja na Kajala, Sara, Jacqueline Wolper na wengine kibao ambao inawezekana sisi hatuwafahamu. Na hapa akaendelea kusema sio kila mahusiano yangu unayajua, kwamba sio kila mahusiano ambayo Harmonize ameweza kuyapitia unayafahamu. Inawezekana mtu ambaye amemfanya Harmonize aingie katika mapenzi ama Harmonize achukie mapenzi, haumjui kutokana na kile ambacho yeye hapa anakimaanisha. Lakini Harmonize akamaliza kwa kusema stay single, stay rich, stay sexy, kwamba baki kuwa peke yako kwa maana ya single, lakini pia kuwa tajiri, kuwa na fedha, lakini stay sexy, kuwa romantic, unajua. Harmonize ndivyo alivyomaanisha. So hizi taarifa Harmonize ameweza kuchapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram na Insta story yake ni kutokana na baadhi ya maneno ambayo yameendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ambayo yakimuhusisha na baadhi ya warembo mara nyingi ambao wanakuwa nao. So nimesema nikupitishe katika ukurasa wa Harmonize na Insta story yake kujua nini ambacho ameamka nacho leo tarehe 7 mwezi wa pili 2023. Mimi ni Voice of Siraji, nikukumbushe kuendelea kutune on na kustay tuned kama ambavyo Harmonize ameweza kumaliza, lakini na kusubscribe pia kubonyeza alama kengele kuruhusu taarifa kila wakati kutokea hapa Bongo Digital TV.